Msikilizaji, simulizi hii inakwenda kwa jina la House Girl wa Mwanangu. Ni simulizi yenye vitu vingi lakini yenye kufundisha. Kama una house girl kwako, gonga like hapo chini kabla ya kuendelea na simulizi hii. Basi tuendelee na simulizi yetu. Siku moja vijana wawili Jacob na Stanley walikuwa wanatoka nyumbani kwao na kwenda kazini. Walikuwa ni vijana kutoka familia ya mmiliki wa makampuni makubwa ya vito nchini Tanzania. Walikuwa ni vijana machachari sana, kwa maana walikuwa na muonekano mzuri sana na walikuwa na pesa, kitu ambacho kiliwafanya wapendwe sana na wanawake na kupelekea vijana hao wawili kuwa malaya sana, kwa maana sketi haikuwa inawapita kabisa. Sasa siku hiyo walikuwa wanatoka kwenda kwenye jukumu yao. Ilikuwa ni asubuhi kama saa 1 hivi. Wakaona kama baby shop pembeni ya geti lao. Ikabidi wasimamishe gari na kwenda kuangalia kuna nini pale. Ndipo alipokutana na mtoto mchanga ambaye anakadiriwa kuwa kama na siku chache toka amezaliwa. Maana hata kitovu hakikuwa kimekatwa. Walishtuka sana. Na Stanley akamnyanyua yule mtoto na kuanza kumkagua. Lakini wakati wanamnyanyua wakakutana na ujumbe unasomeka hivi: ulinitumia na kunigeuza geuza kama sangara na kunisifia na kuniahidi mambo mengi sana na kunihakikishia kuwa utanioa, lakini kumbe wewe ni malaya tu. Baada ya kujua kuwa umenipa mimba ukaniambia nitoe, ila ukweli ni kwamba nimeshindwa kutoa mimba, maana nusu iniue. Nimezaa ingawa ni kwa siri sana, na nimeamua kukuletea mwanao mlee mwenyewe, kwani mimi naenda kusoma na wazazi wangu hawajui kama nina mtoto. Huyo mtoto ni wa kiume, anaitwa Jasper. Naomba mtunze, maana ni damu yako. Stanley na Jacob wakasoma ule ujumbe kisha wakaangaliana, maana hakuna aliyejua kuwa ulikuwa ni wanani kati yao, kwa maana wote walikuwa malaya sana, na mara zote wanawake wanaolala nao wakiwaambia kuwa wana mimba huwa wanawatumia hela wakatoe na hawashughuliki tena nao. Hakuna aliyekuwa na wazo kuwa mtoto atakuwa wanani kati yao. Walihisi kuchoka na kuacha kwenda kazini, kisha wakaingia ndani na kuanza kujadiliana cha kufanya. Jacob alisema kuwa wamwambie mama yao kuwa wana mtoto na wasaidie kulea. We, unataka tusemwe mpaka tuzimie? We mwenyewe unakumbuka bi mkubwa namna alivyo, tung'ang'aniza tuoe. Huoni kama ndo tutasababisha matatizo? Akasema Stanley. Sasa tunafanyaje? Maana hatujui hata namna ya kumlea mtoto. Na isitoshe mzee hatotuelewa asipotuona kazini kwa kipindi fulani, akasema Jacob. Stanley akakaa kimya kana kwamba kuna jambo analifikiria, kwa maana ni kweli hawajui hata namna ya kumlea mtoto, na wanatakiwa kila siku wawasili kazini, na hawakuwa wanajua kuwa watakwendaje kazini na kumwacha mtoto nyumbani na ni mdogo sana. Wakamvua nguo na kuanza kumwangalia, maana Stanley alianza kuhisi huenda amebambikiziwa. Ndipo wakamkuta yule mtoto ana mstari mweusi kwenye uti wa mgongo, mstari ambao ni birthmark, na yeye ndio anayo, sio hicho kitu. So hicho kitu kikamthibitishia kuwa yule ni mtoto wao, ila hawakujua ni wanani kati yao, kwa maana Stanley ni mkubwa na Jacob ni mdogo na wamezaliwa tumbo moja. So mtoto kufanana na mmoja wapo bado haitatambulisha kuwa mtoto ni wanani, kwa maana wao ni damu moja. Ikabidi Stanley aingie Google na kuanza kufuatilia namna ya kuishi na mtoto mdogo. Akaja akaona maziwa ambayo anatakiwa kumtumia, pampasi na mafuta pamoja na nguo na mahitaji ya mtoto. Akamwachia mtoto Jacob na mtoto, kisha yeye akaenda kununua hayo mahitaji ili wawe kidogo na amani, maana wakati huo mtoto alikuwa ametulia, lakini akianza vurugu wajua atamsaidiaje. Kweli alikwenda kwenye malls na kununua kila hitaji la mtoto. Kisha baada ya kama masaa mawili akarudi na kumkuta mwenzie amecheuliwa maziwa kwenye shati lake na nguo zake zote zimejaa kinyesi pamoja na kochi, na mtoto alikuwa analia balaa. Stanley badala ya kumsaidia mwenzake akaanza kucheka. Yaani umeanza kukomeshwa wewe? Pole sana bro. Haya, mlete tumuogeshe, akasema Stanley. Hii itakuwa damu yako bana, maana anaonekana mkorofi sana kama wewe. Si unaona alichonifanyia? Akawa analalamika Jacob. Hata kama ikiwa damu yangu, lakini nawe bado utakuwa baba yake. Acha kulaumu bana, na Na tumsafishe mtoto, akasema Stanley, na wakati huo anakwenda kuandaa maji ya moto kwa ajili ya kumwogesha mtoto. Baada ya dakika kadhaa akaweka maji kwenye beseni, kisha akamchukua mtoto na kumkalisha kwenye beseni ili amwogeshe. Akashangaa mtoto hakai, akamkalisha tena, anashangaa mtoto anadondoka, kwa maana hakuwa amekaza mgongo. Mara mtoto akaanza kulia sana, ndio akakumbuka ana kidonda tumboni kile kitovu. Wakachukua nguo akamziba, kisha mmoja akamshikilia mtoto na mwingine akawa anamwagia maji na kumsafisha. Yaani imagine mtoto mmoja wa siku kadhaa anaogeshwa na wanaume wawili. Wamemaliza wakaenda kumlaza, wakakalaza kale katoto kwenye kochi wakiwa wamekafunga taulo tu. Kisha akaanza kumvalisha pampers, lakini kila anavyomvalisha pampers haikai. Ikabidi Stanley aingie Google na kuangalia namna ya kumvisha mtoto pampers. Na wakati huo Jacob naye anaangalia namna ya kutengeneza maziwa ya mtoto. Na hapo wamekalaza katoto kwenye kochi wakiwa na taulo tu. Shangapi katoto kasikojoe. Mkojo kamrukia Stanley, alishtuka kisha akageuka sehemu vijimaji vinapotokea, ndio akaona mtoto anamkojolea. Alipomwangalia mtoto kakaanza kucheka. Aisee, alitamani kukaeka vibao, maana nguo zake kwanza ni za gharama. Halafu alitaka tu kumwandaa kisha aondoke. Ila ndo ameshakojolewa. Hapo Jacob anamwangalia hana mbavu. Zamu yako bro. Hukuniona namna ambavyo nilishikwa na hasira kaka katoto kalivyonichafua na kinyesi chake. Weka mkojo kadogo tu unanuna kama vile umechukuliwa demu. Akawa anasema Jacob huku anacheka. Yaani kana bahati leo nimeamka vizuri, maana ningekaeka vibao, akasema Stanley. Ila wanawake wengine ni wapuuzi sana. Sasa mwanamke kabisa mwenye akili zake timamu anawezaje kuja kumtelekeza mtoto mdogo kama huyo kwa wanaume mabachela kama sisi? Sangesema tu kwa kazaa tumtumie hela za matumizi, akasema Stanley. Unaongea kutoka moyoni au unatania? Maana kwa ninavyokujua hata usingepatikana. Sasa kaona ajiongeze, maana hakuna hata mmoja wetu alikuwa anataka mambo ya watoto. Ila haka kabinti kametuweza. Kangeandika hata huyu mtoto ni wa fulani ili muhusika apambane na hali yake, akasema Jacob. Usikute unajua ni mwanao ila unaamua kunitesa. Maana kaka katoto kanaonekana kabisa kana macho yako na ka player kama baba yake Jacob. Maana kaanza kukojoa hovyo hovyo, ndivyo baba yake alivyokuwa anakojolea mabinti wa watu, akasema Stanley. Wakajikuta wanaanza kucheka. Basi wakambana sana kumvisha mtoto pampers mpaka akaweza. Wakajikuta wanaanza kucheka. Basi wakapambana sana kumvisha mtoto pampers mpaka akaweza. Issue ikaja kwenye kumlisha mtoto. Kila akimwekea kile kijichupa cha kunyonya mtoto hataki kunyonya. Kila akimwekea mtoto anagoma. Wakaona mtoto atakuja kuwasumbua. Unajua hivi vitoto huaga vinazaliwaga na akili zao. Usikute mtoto anashangaa kwa nini anaona sauti. Unajua hivi vitoto huaga vinazaliwa na akili zao. Usikute mtoto anashangaa kwa nini anaona suti na ndevu badala ya manyonyo. Anaona kama baba anamuogopea, akasema Stanley. Sasa tunafanyaje? Jacob aliuliza. Lazima mmoja awe mama na mwingine awe baba. Kwa hiyo mmoja wetu anyoe ndevu halafu avae dela amnyonyeshe mtoto, akasema Stanley. Basi mimi nitakuwa baba. Nenda kanyoe ndevu na uvae dera uje unyonyeshe mtoto maana ana njaa, akasema Jacob. Wewe ni nani? We nani awe mama? Labda wewe. Mimi nitakuwa nakusaidia kumbembeleza, ila wewe ndio utakuwa umemlea, maana huyu lazima atakuwa damu yako, akasema Stanley. Basi tusigombane, wote tukanyoe ndevu, tupeane zamu ya kunyonyesha mtoto. Maana wewe ni bro, ni mbishi sana. Kwani ukivaa dera na kunyonyesha mtoto, kwani ndio unakuwa mama kweli? Na wewe, akasema Jacob, tuache ubishi bwana, kwanza tukanyoe wote na tupeane zamu, akasema Stanley. Kisha wakambeba mtoto wao hapo, wameshamuogesha na kumvalisha. Wakaenda kunyoa ndevu, kisha kuna kitenge kilichoachwaga na demu wa Jacob. Wakasema waanze nacho, kwa maana mtoto alikuwa ameshaanza kuwasumbua. Kwa maana tangu amekuja hawajampa chochote na muda wote walikuwa wanabishana tu. Stanley akachukua kile kitenge akakitoboa matundu mawili, kisha akajifunga kimama. Wakati huo mtoto alikuwa anawasumbua balaa. Na baada ya kujifunga akambeba mtoto, kisha akampitisha ile chupa ya maziwa nyuma ya kile kitenge, halafu akaweka kifuani na Na kumpa yule mtoto na mtoto akaanza kunyonya. Hapo Jacob akacheka hana mbavu na kaa anasahau kuwa zamu yake inakuja soon. Basi Stanley akamnyonyesha mtoto pale na mwenzake wakati huo hana mbavu. Yaani ni alikuwa anacheka kana kwamba anatekenywa. Basi katoto kalipomaliza kula kakalala zake. Sasa hapo ndio akapata muda wa kujadiliana cha kufanya. Maana kulea katoto kama kale haikuwa kazi rahisi kabisa kwao. Sasa tunatakiwa tuwatafute mademu wote ambao tumetoka nao, tuanze kuwahoji. Huenda tukampata mama huyu mtoto, maana ametukomesha na kulea mtoto peke yetu ni kazi. Au huoni? Akasema Stanley. Sawa, basi leo tusiende job. Mimi naenda kuanza kutafuta mama huyu mtoto. Yaani naenda kuuliza mademu wote na wakumbuka. Huenda nikabahatika na kesho utakwenda wewe, alisema Jacob. Kwa hiyo unataka uniache mimi na hiki king'ora? Amka hapa. Kwa hiyo unataka uniache mimi na hiki king'ora? Akiamka hapa si nitachanganyikiwa. Wacha kufanya, nenda na huyu mtoto kwa mademu wako. Huenda akamuona mtoto atakuwa ni ya huruma, akasema Stanley. Bro, kweli mtoto kakuchanganya. Sasa nitaweza vipi kutembea na mtoto mdogo hivyo? Unataka nije kufungwa na kuonekana nimemwiba mtoto? Leo unajifanyaga mjanja mjanja sana. Haya, nenda nakupa masaa mawili. Wewe umesharudi. Maana akiamka huyu mtoto na kufuata naye huko huko uliponisaidia kumbembeleza. Na akasema Stanley na Jacob akacheka. Kisha akaingia chumbani kwake na kubadilisha nguo, maana nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa zinanukia maziwa. Basi akaoga na kubadilisha nguo, kisha akatoka na kwenda kuanza kutafuta mtu ambaye huenda anaweza kuwa ni mama yule mtoto ili aje kuwasaidia kulea. Kweli Jacob akaenda kuzunguka huko na baada ya kama masaa 4 akarudi nyumbani akiwa anaingia kila mahali. Halafu kajaa vumbi hata manike. Mwenzake alikuwa anamnyonyesha mtoto na kile kitenge chake kajifunga kama alivyokubaliana, maana mtoto alikuwa ameshaamka. Alipomuona mwenzake akaanza kucheka kwa maana hakuwa na hali. Alikuwa na maplasta usoni na manundo kana kwamba ametoka kuchezea kichapo. Yaani Stanley akawa anacheka na kusahau kuwa alikuwa anamlisha mtoto. Hapo Jacob kanuna, anaishia kusema sasa unataka nini? Na wakati wote umeyataka wewe kwa sababu ya umalaya wako. Hapo Stanley hana mbavu na alikuwa anamcheka mwenzake mpaka akasikia katoto kanalia. Ndio akashtuka na kuendelea kukanyonyesha na kile kichupa chake. Haya ndugu yangu, niambie umekutwa na nini? Maana upo kama umetoka kufumaniwa. Akasema Stanley akiwa anajizuia kucheka kwa maana hakutaka kumsikia mtoto akilia. Acha tu bro, si bora hata ningefumaniwa. Yaani nimekoma kwenda kutafuta mama wa huyu mtoto tumlee tu, maana niliyoyakuta huko sio poa. Akawa anasema Stanley. Ehe, lete habari. Akasema Stanley kwa lengo la kuchochea maongezi yaendelee. Unakumbuka yule Suzy? Unamkumbuka yule Suzy? Kale kabinti ambacho kalikuwa kanatoroka kwao kananifuata hapa nyumbani. Sasa kwa akili zangu za haraka haraka ikanituma kitakuwa chenyewe, kwa maana kale ndio kalikuwa kanaonekana kama mwanafunzi. Basi mzee mzima nikatimba mpaka mtaani kwao. Kweli baada ya muda mchache kakatiza sehemu nilipo. Nikakafuata ili nikauliza kama ni kenyewe kalikuamua kunikomoa, ila kaka kanaonekana kama kana wasiwasi sana. Nikahisi labda kanaogopa kwa sababu nimegundua kuwa ndio mama wa huyu mtoto. Mara kakaanza kunikimbia. Nikaona nisikae kizembe. Nikaanza kukafukuzia bro, yani alionikuta. Acha tu, bora hata ningeachana nako. Akawa anasimulia Jacob. Kakaenda mpaka kwao, akaingia ndani ya geti moja kali. Kumbe kalikuwa ni katoto cha mchungaji. Sasa nikawa nimekaa pale getini nasubiri. Hapo nilikuwa nimeshajipanga. Hapo nilikuwa nimeshajipa uhakika kuwa katakuwa mama wa haka katoto. Nikaona nijilipue tu. Nikaingia ndani kwao. Kama liwalo na liwe, nikamsogelea mlinzi na kumwomba niingie ndani. Mlinzi akaniuliza kama nina appointment na mchungaji, kwa maana pale ni lazima uwe na appointment ndio uingie ndani. Hapana, sina appointment naye, ila nina shida na binti yake mara moja, akasema Jacob kumwambia mlinzi. Sasa akiwa pale ndo akaona gari kama linataka kutoka. Lilipofika aliposimama na kioo cha dirisha la gari kikafunguliwa. Akaonekana mwanaume ambaye alikuwa na umri wa miaka kama 40 hivi. Akauliza huyu ni nani? Ndio akaambiwa na mlinzi kuwa huyu kijana anamuulizia binti yako. Yule mzee akashuka kwenye gari na hapo alikuwa ameshaushikilia mkongojo. Ila sio kama wale wazee wa vijijini. Alikuwa kama Mnigeria fulani hivi. Akashuka na kwa akili zangu za kawaida nikajua kuwa anakuja kwangu tuzungumze. Ila alipofika Nikashangaa anaanza kunipiga na ule mkongojo wake. Halafu akawa anamwambia mlinzi kuwa mshike huyu, ndio ananiharibia binti yangu. Badala ya kushinda kanisani anashinda klabu kwa ajili yake. Akawa anasema yule mzee Jacob akawa anasimulia hapo kaka yake hana mbavu. Wewe niliposikia habari za mshike mshike nikaona nijitetee. Yaani siwezi kupigana hata kukimbia nishindwe. I say nilitimua mbio kama sio mimi. Kijana sharobaro wa K's Company. Akaendelea kusema Jacob hapo Stanley hana mbavu. Nilipofika kwenye gari ndio nashangaa SMS ya Suzy inaingia. Akawa ananiuliza kuwa nimekuja kwao kufuata nini? Na wakati nilimkataa na kumwacha. Sasa hivi anataka kuolewa ndio anataka kumsumbua. Akaendelea kusimulia. Nilikuwa nakuuliza kama ile mimba yangu ulitoaga, maana nilikuwa natafuta sana mtoto. Jacob akawa anasimulia namna alivyomjibu Suzy. We, sikuwahi kubeba mimba yako hata mara moja. Mwana wewe mwenyewe malaya kama nini? Nibebe mimba yako iniue? Hako kasuzi kakanijibu. Nikaona nilikurupuka. Akasema Jacob hapo Stanley anacheka mno. Ehe, na hayo mangeo ilikuwaje? Akauliza Stanley. Wewe acha tu, nimekutana na bondia huko, ila viwanawake vingine ni vidangaji sana. Mtu ana wanaume wake, sijui ni jambazi, halafu anakuja kututaka sisi vijana wa hovyo. Mara katoto kakaanza kulia. Stanley akaja kumwagia mwenzake kisha akasema, nimechoka kubembeleza, ni zamu yako sasa. Wewe sijui ni kaka aina gani? Huoni kama nimeumia? Unakuja kunipa tena kaka gaidi. Akawa analalamika Jacob. Hata mimi kifua kinaniuma. Nimemnyonyesha mno siku nzima. Akajibu Stanley kisha wote wakaanza kucheka. Basi Jacob akamchukua mtoto kisha akaanza kubembeleza na kale katoto kalikuwa kameshiba. Hivyo kalikuwa kanalia kwa kuwa anataka kulala. So akakabembeleza pale mpaka akapitiwa na usingizi, na kalivyolala akapeleka chumbani kukalaza. Kisha akamfuata mwenzake na kuendelea kumsimulia kilichomkuta. Yaani yule demu ambaye nilikwambiaga alikuwa hataki hata kuhongwa, unamkumbuka? Akasema Jacob. Yule Tina? Akauliza Stanley. Huyo huyo ndio. Basi alishawahi kuniambia kuwa alikuwa na mimba yangu. Nikamtumiaga pesa ili akaitoe kitambo kidogo. Siku moja akanipigia simu na kuanza kujiuliza, akasema kuwa hawezi kutoa mimba kwa sababu ananipenda sana. Anaomba sijui nimuoe. Nikamkimbiaga kwa maana sikuwa na mpango naye. Kwanza nilikuwa namuona kama anajipendekeza sana. Sasa akawa ananisumbua sana, mara anitumie picha za mtoto akiwa mchanga, ila sikuwahi kumjali hata mara moja. Sasa leo nikakaibukia sehemu kanapoishi. Nikamkuta akiwa na shoga zake. Aliponiona tu akaanza kuninyali, kisha akaniuliza kwa dharau kuwa nimefuata nini nyumbani kwake. Nikamwambia kuwa nimemfuata mwanangu. Nimekaa nimefikiria, nimeona nimfuate na kumwomba msamaha kisha tulee mtoto wetu. Basi na mashoga zake wakaanza kunicheka. Kisha wakaniuliza, mtoto gani ambaye unamzungumzia wewe? Nakumbuka aliniambia kuwa umezaa. Naomba unisamehe na tumlee mwanetu. Nikawa nambembeleza pale, akasema Jacob. Kale kabinti kakaanza kunicheka, kalicheka sana. Kisha akaniambia kuwa hajawahi kubeba mimba yangu kuanzia amezaliwa, ila alikuwa ananipenda tu na akawa anatamani sana kuishi na mimi. Ndio maana alinidanganya, ila akaona kama sina mwelekeo naye, ndio maana akawa anatumia kigezo cha mtoto, ila hata siku moja hakuwahi kubeba mimba. Akaendelea kusimulia. Basi nikaondoka zangu, maana sikuona kama anajipya. Sasa nilikuwa na njaa. Nikaingia kwenye restaurant moja, nikaagiza chakula, na mara baada ya kuagiza chakula nikala zangu bila pressure yoyote ile. Sasa wakati nataka kulipa, yule mhudumu akaniambia kuwa nimeshalipiwa. Nitaka kujua nimelipiwa na nani. Kwa akili zangu nikajua ni dem, kwa maana si unajua mimi ndugu yako ni handsome sana. Akasema Jacob. Handsome au kimalaya? Wewe ungesema tu. Si unajua mimi ndugu yako ni kimalaya sana. Sasa huo handsome utatokea wapi? Na kichwa chako hicho kilichopinda pinda kama kwapa la kigaidi chetu. Akasema Stanley, akajikuta wanaanza kucheka. Tatizo lako unanioneaga wivu sana. Sijui kaka gani wewe, ila ngoja niendelee kusimulia aliyonikuta. Kwa maana badala ya kunikuta na sura ya mrembo, nikakutana na sura ya mwanaume. Alikuwa na sura mbovu, yaani ukimwangalia haraka haraka unaweza kuhisi ni jambazi kuu. Ila sikujali, kwa maana sikudhani kama kuna tatizo kwenda kumshukuru. Basi nikajisogeza mpaka alipo huyo mwanaume alionilipia, na baada hapo nikamsalimia, kisha nikamshukuru Na utaka kuondoka zangu. Samahani, kama utojali, naomba tupige story kidogo, akasema yule mwanaume, na wakati huu nilikuwa naondoka zangu. Yaani najuta kukaa pale, kwa maana ningeondoka zangu tu, kwa maana nilijileta matatizo mimi mwenyewe, akasema Jacobo. Basi tukapiga piga story pale, kisha nikashangaa huyo bouncer ananionyesha picha ambayo ilikuwa kwenye simu yake. Kisha akaniambia, unamjua huyo? Aliposema hivyo nikaangalia kwenye simu yake kwa makini ili kuangalia huyo mtu ambaye ananiuliza kama namjua. Ndio, nikakutana na sura ya kale kama la ya Tina. Nikamjibu ndio namjua. Unamjuaje? Akaniuliza. Sasa ndugu yako nilivyo na akili chafu, nikaanza kukasema vibaya kale kabinti. Kumbe nilikuwa nampandisha hasira yule bondia bila mimi kujua. Nikawa nasema kuwa namjua, ndio anaitwa Tina, ni msichana fulani hivi ambaye haujui hata uthamani wake. Maana kutwa anajitongozesha kwa wanaume na ameshawahi kujitongozesha hata kwangu. Akawa anataka nimuoe wakati alikuwa anavaa kikahaba sana. Akawa anataka nimuoe wakati alikuwa anavaa kikahaba sana. Nikawa namkubalia tu kuwa nitamuoa, ila hata kama ni wewe bro, unaweza kumuoa mwanamke malaya ambaye anajitongozesha kwa vijana matajiri kweli? Na mimi ndio nilifanya hivyo hivyo. Yaani nilikageuza geuza kama sangara. Ila alivyoniambia kuwa na mimba nikamwachilia mbali. Maana mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye hajatulia hata siku moja. Akaendelea kusimulia Jacob huku, yani kumsimulia kakake Stanley. Nikashangaa yule bondia anapiga ngumi mezani, kisha akasema Tina wangu sio malaya na hajawahi kuwa malaya, ila alikupenda sana na hajawahi kuwa kwako kwa sababu anataka pesa, kwa maana ana pesa nyingi kuliko hata ulizokuwa nazo wewe. Akasema yule bondia, na kwa akili zangu nikazidi kupanda. Yule demu nikawa nasema mbona unamtetea, na wakati kila mtu alikuwa ananiambia kuwa nimeyakanyaga. Nikashangaa nawekwa ngumi, sijakaa vizuri teke, sijakaa vizuri vibao, yani nikaanza kupigwa bila kujua hata napigwa nini, mpaka wakaja walinzi wa eneo lile kuamua. Ila hapo sikuwa na hali, kwa maana nilikuwa natoka damu kila mahali. Yaani sikuwa na hali kabisa. Na tulivyokuja kuamuliwa yule bondia, akaniambia kuwa nilikuwa nampa kila kitu Tina, ila hakuwahi kunipenda. Nikaamua kumwacha aende kutafuta furaha yake. Akanihakikishia kuwa furaha yake ipo kwako na badala yake ukamuumiza. Akawa analia kila siku. Halafu nashangaa leo umemfuata tena mwanamke ambaye umemuuliza kwa kipindi kirefu sana. Nakupa onyo, usije ukamsogelea tena yule binti, kwa maana nitakuua. Kisha yule bondia akaondoka zake. Akaendelea kusimulia Jacob. Wakaja Wasamaria wema wakanichukua na kunipeleka hospitali. Nikaenda kupewa huduma ya kwanza, kisha ndio nikarudi hapa. Na hapa mimi sitakaa kwenda kumtafuta mama wa huyu mtoto. Labda uende wewe, maana kwanza wewe ndio malaya sana kuliko hata mimi. Huyu mtoto ni lazima atakuwa kwako tu, akasema Jacob. Unanitishia, ila nitapambana mpaka nimpate mama wa huyu mtoto, akasema Stanley. Kisha akamtaka mdogo wake ale, maana aliagiza chakula kisha akapumzike, kwa maana muda ulikuwa tayari umeshakwenda. Sasa akawa anajiuliza nani atakaye kwenda kulala na mtoto, kwa maana hakuna mtu hata mmoja ambaye anajua mtoto atakaga nini usiku. Kwa maana hakuna hata mtu mmoja ambaye anajua nini mtoto anatakaga nini usiku. Sasa akaenda chumbani, wakaanza kubishana kuwa kalale naye wewe, katoto sikakaamka. Aisee, kakaanza kulia. Sasa ni kama kalishtuka, wakaanza kukabembeleza mpaka kalala tena, ila alivyokalaza tu kakaanza kulia tena. Yaani siku hiyo nzima wakakesha wakiwa wanabembeleza mtoto tu. Wapo wamesahau kama mtoto anakulaga usiku au hata huenda amejisaidia, au wanakaza na kubembeleza tu. Yaani hakakulala. Baadaye karibu saa 9 usiku ndio Stanley akapata wazo kuwa huenda mtoto ana njaa. Maana inawezekana vipi mtoto awasumbue kwa takriban masaa 6? Lazima kuna kitu hakipo sawa. Kaa na mtoto mimi nikamwandalia chakula, halafu wewe kaa na mtoto mimi nikamwandalia chakula, halafu wewe mbadilishe, huenda kagaidi chetu kameshajisaidia, akasema Stanley. Wewe kwanza ulikuwa unanitega. Wewe kwanza ulikuwa unanitegea kukabembeleza. Wewe kaa naye mimi nikaandae maziwa yake, akasema Jacob. Kisha akamlaza mtoto kitandani, kwa maana alikuwa anambembeleza yeye, na kwenda jikoni kumwandalia maziwa. Anarudi anamkuta Stanley ameshangaa, akawa anasema huyu mtoto sijui ana shida gani, mbona amekuwa mwekundu huku chini kana kwamba ameungua.
Itakuwa anaumwa huyu, akasema Stanley. Hapo hakuwa anajua kuwa wamemwacha mtoto na pampasi muda mrefu, hivyo ameungua. Wakawa wanahisi mtoto atakuwa anaumwa, ndio maana alikuwa analia sana. Mungu wangu, yani katoto kamekaa na sisi siku moja tu, halafu kamepata ugonjwa wa ajabu sana. Maskini katoto chetu, usikute ni fungus au magonjwa ya zinaa. Maana si ndio naitaga athari sehemu za siri, akasema Jacob. Ikabidi wamvalishe mtoto kisha wamlishe, na baada ya kumlisha wakaingia Google kuangalia ugonjwa wa zinaa ambao unaathiri sehemu za siri, bila kujua kwa mtoto ameungua tu, na ni kawaida mtoto kuungua asipobadilishwa kwa wakati. Basi wakaanza kusema mara mtoto ana gono, basi tafrani. Hapo katoto kamelala zake. Wakabishana mpaka wakapitiwa na usingizi, na hapo ilikuwa tayari saa 11 alfajiri. Wakaja kushtuliwa na sauti ya katoto kameanguka, kwa maana kumbe walikalaza pembezoni mwa kitanda. Sasa kule kujinyosha nyosha katoto chini, wakashtuka mno, wakaenda kukafuata na kuanza kukabembeleza. Sasa kulikuwa na joto, hivyo kalikuwa kameloa jasho. So akavua nguo, mara Jacob akaanza kupiga kelele na kumuita mwenzie, akawa anasema Stanley, kaka, tumeua kaka. Ikabidi Stanley asogelee ajue wameua nini na kwa nini. Wanamuona mtoto akiwa macho, na wakati huo alikuwa kanacheka zake tu, na alivyocheka ndio wakazidi kuogopa. Wakajua katoto kanachekia malaika wa mauti. Kumbe mtoto alidondoka kitovu. Sasa walishangaa kuona kile kidonda cha kwenye tumbo la mtoto walichokiona jana yake hatimaye kinaanza kudondosha nyama. Wakaogopa sana. Wakavalisha pale haraka haraka na kujiandaa wao, kisha wakakimbiza mtoto hospitali, kisa kitovu kimedondoka. Wamefika hospitali wakiwa kama wamechanganyikiwa. Sasa walikuwa wanamvalisha mtoto kisharobaro bila hata baby shower. Wakafika wakawa kama wamechanganyikiwa. Wakawa wanasema mtoto wetu anakufa jamani. Wapitiliza moja kwa moja mpaka kwa daktari wa watoto wakiwa kama wamechanganyikiwa. Na wakati huo daktari alikuwa anamhudumia mtoto mwingine, ikabidi amtoe yule aliyekuwa anamhudumia awasikilize, kwa maana walikuwa wamevurugwa mno. Shida nini? Akauliza yule daktari wa watoto. Kijana wetu ana mgonjwa. Kijana wetu ana magonjwa ya zinaa, akasema Stanley. Magonjwa ya zinaa? Akauliza yule daktari kwa mshangao, kwa maana hakuwahi hata yeye kusikia mtoto ambaye hata hajafikisha mwezi mmoja awe na ugonjwa wa zinaa. Mwambie yote, mwambie yote na wewe, akawa anasema Jacob akiwa kwenye wasiwasi mkubwa. Dokta, sio ugonjwa wa zinaa peke yake. Yaani mtoto leo alikuwa anaongea na malaika, mtoa roho kabisa, kwa maana alikuwa anababuka ngozi halafu anacheka. Naomba utusaidie kwa maana mtoto wetu atakufa. Wakawa wanasema wakiwa na wasiwasi mkubwa. Ikabidi yule dokta amchukue mtoto kisha akamvua nguo na kuanza kumkagua, ila hakuona mtoto kama ana tatizo lolote lile, alikuwa ni mzima kabisa. Ikabidi awaulize, kwa nini mnasema mtoto ana magonjwa ya zinaa na anakaribia kufa? Jana usiku tulikuwa tunambadilisha tukaona kama kababuka sehemu za siri, tukaogopa sana kijana wetu kuwa na magonjwa ya zinaa katika umri mdogo hivi. Akawa anasema Stanley kwa sauti ya kujiamini kana kwamba anaongea kitu cha maana vile. Wakashangaa dokta anaanza kucheka. Akacheka sana, akawa anamshangaa. Yaani wao wana wasiwasi lakini anawacheka. Ehe. Na kwa nini mlikuwa mnasema kuwa mtoto alikuwa anaongea na malaika mtoa roho? Dokta akauliza. Hizi siku ngapi alikuwa na kidonda kwenye kitovu? Mara tukashangaa kinadondoka na mtoto akaanza kucheka. Unahisi hiyo itakuwa ni hali ya kawaida dokta? Jacob aliuliza. I say, yule dokta alicheka sana. Kisha akauliza kwa mama wa huyu mtoto yuko wapi? Wakaanza kujingatangata pale. Mwisho Stanley akasema tumepima DNA za mtoto huyu tukagundua ni wa kwetu. Ila tatizo ni kuwa mama yake alikuja kututelekezea mtoto kwenye geti letu akiwa mchanga sana, na tumekuwa tukimlea kwa kipindi chote hicho. Yule daktari akawa anaangalia kana kwamba anakagua, kisha akauliza, mbona sura zenu kama sio ngeni? Lazima utakuwa unatujua, maana sisi ni vijana wa mmiliki wa kampuni kubwa sana ya vito nchini, na mara nyingi huwa tunakuwaga live kwenye mahojiano mbalimbali kuhusu kampuni yetu, akasema Jacob. Na daktari akawa kama anavuta kumbukumbu, kisha akasema Jacob na Stanley, ewa ndio sisi, ila naomba usiongee kwa nguvu kwa maana waandishi wa habari wasije wakaanza kutuhoji tena, akasema Stanley. Sawa, nimeelewa, ila hamwezi kuniacha hivi hivi, si unajua, akasema lo dokta.
Usijali, wewe tuambie kwa kijana wetu ana shida gani, akasema Stanley. Huyu mtoto hana tatizo lolote lile, na nawashukuru sana kwa kumjali, ila ni kwamba jana mlimwacha na pampasi muda mrefu hivyo akachubuka, na kuhusu kitovu ni kwamba kilidondoka, na ni kawaida kwa kitovu kudondoka baada ya siku chache toka mtoto amezaliwa. Halafu kingine, huyu mtoto ni mdogo sana, msiwe mnamlazimisha kukaa, kwa maana mtoto wa kiume huwa anaanza kufundisha kukaa akifikisha miezi 5, na muwe makini sana, na ikiwezekana mtafute mwanamke ambaye ataweza kumlea, kwa maana kwa mnavyoonekana ni lazima mtakuwa na wasiwasi kila siku, akasema daktari. Basi wakaanza kujichekesha, basi wakaanza kujicheka, ila ndo hivyo, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Basi wakamshukuru pale dokta, maana aliwapa na namna nyingine ya kumlea mtoto. Kisha wakampa posho yake na kuondoka zao na kagaidi chao, na barabara nzima wakawa wanajicheka, kwa maana hawakutegemea kwa jambo ambalo lilikuwa linawapa wasiwasi, ni jambo la kawaida kwa watoto. Wamefika nyumbani, Stanley akasema kuwa siku hiyo ni siku ya kwenda kumtafuta yeye na yeye mama wa mtoto. Wamefika nyumbani, Stanley akasema siku hiyo ni siku ya kwenda kumtafuta naye mama wa mtoto, kwa maana watateseka sana. Ila uchenge usijerudi na manundu hapa kama mimi, akasema Jacob, wakati ambao Stanley alikuwa anamuaga kuwa anakwenda naye kujaribu bahati yake mpaka ampate mama huyo mtoto. Msikilizaji, unahisi nini kilitokea? Je, walifanikiwa mpango wao au la? Basi usikose sehemu ya pili kujua nini kilifuata. Asante.